Namna hiyo, msikilizaji wa jadi yetu, nianze tu kwa kusalimia amani ya Mungu dumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Lokoko ROW WOMINIGE wa 786, himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwenye nambari za simu 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi ama tutafute kwa WhatsApp, tutakuunganisha kwenye magrupu ya jadi yetu, na huko utapata masomo mengi zaidi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Lokoko yanapatikana YouTube. Ingia YouTube, andika jadi yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na chochote kile unaweza ukauliza kupitia kwenye somo hilo husika, na Mwami atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja basi twende tukamsikilize Mwami kwenye somo la leo. Mwami, karibu.
Asante ndugu wa Ujiji kwa mwendelezo wetu wa majibu yanayoulizwa na ima maswali yanayoulizwa na ndugu zetu. Maswali haya ndio yatatupa taswira nzima ilikuwaje na kwa nini swala tu la kuabudu ndo nalitolea majibu marefu. Ni kwa sababu hili ndo lilikanganya watu sana baada ya kusikia mimi nasema jadi, hususani hawa watu wa Ujiji hawa. Hawa watu wa Ujiji hawa walivurugika sana baada ya kuona labda mzazi huyu alokuwa mzazi wangu pengine alikuwaga imani fulani, alafu labda wanakuja kusikia mimi nawaambia kitu kingine. Kumbe hawa watu wanatakiwa kuchukua muda wa kusikiliza tu ninachokisema, ndo kitawasaidia. Wakisikiliza ninachokisema kitawasaidia kwa nafasi kubwa sana. Na majibu ndo kuondoa makovu ima mambo waliokuja kuambiwa na watu yenye tofauti mbaya. Natoa majibu haya kwa sababu kuna watu wengine ni watu waliokuwa wa familia yetu hii, ndio maana nalazimika kutoa majibu kwanza kwa hao watu. Tukiacha watoto wa Mzee Kapele, tukiacha labda wajukuu zake, tukiacha hao, kuna watoto sasa wa ndugu zake ambao wengi walilelewa kwa huyo huyo mzazi hapo, na wengi walikujaga kuishi kwenye mazingira haya. Sasa haya ndo majibu maksusi ya hapa Ujiji. Mkikaa mkayazingatia haya, mtakuwa hamuijihitilafishi vichwa. Kwa hiyo nimetoa elimu kwa ndugu yetu, ima ndugu zetu ambao walikuwa wanaona tunakwenda kuabudu hapo Shia. Nimetoa mchanganuo mzuri kabisa kwa mwenye akili anajua kwamba jambo lolote ili utokee kulijua ni zuri ima ni baya, linafaa ima halikufai. Inawezekana mimi lisinifae, lakini wengine likawa limeweza kuwafaa. Najua hapa naeleweka vizuri. Kuna jambo linaweza lisimfae mwingine, ila mimi lile jambo likanifaa. Hii ndo sababu ya kupewa akili na Mungu, ili ukishakuwa mtu utokee kutazama ni lipi linakufaa. Ndiyo maana mi simchagulishi mtu kuwa namna fulani kwa sababu mi nataka. Mtu anatazama ndani ya akili yake baada ya kuwasikia waalimu mbalimbali wakisema, yeye anatazama kwa waliosema ni msemo upi, ima ni hoja ipi inamfaa. Kwa hiyo Sound Force, kupitia hatua yako ya Bwana wa Ujiji na redio mbalimbali za Kigoma ambazo zimechukua muda wa kuwa zinakuja kutaka kujua mambo machache. Yako mambo nikiyasema ni ya umma mapana, yako mambo nikiyasema ni ya itilafu ya eneo. Kwa hiyo ukiona jibu hili nalitoa la kuhusu pengine Mwami Lokoko kuabudu hapa Shia, huo unajua wazi kwamba kuabudu sehemu yoyote na mazingira yoyote ni kusoma. Najua naeleweka vizuri. Kwa hiyo nikatoa mchanganuo kwamba kuna mtu akienda kuabudu sehemu, lakini kichwani mwake alikuwa hana ukweli wala hakuwa na kitu cha ziada ya hicho, atabaki kuabudu hicho alichokikuta hicho sehemu. Hii ndio sababu ya kuona ndugu mbalimbali wamebaki kwenye tamaduni fulani ambazo tulijifunza pamoja, wao wakabaki humo, lakini mimi na wengine kama mimi, si mimi, tuko wengi tu ambao tuna akili hii ya kujua kwamba asili yetu ina nafasi gani ndani yetu, na tutakapokuja kuijua tutajua sisi tumeikosea sehemu gani hiyo asili. Kwa hiyo jibu hili ni mwendelezo tu wa kumwambia ndugu yetu ambaye alikuwa anauliza na pengine kazungumza na wengi hivyo kwamba Mwami Lokoko huyu tulikuwa tunasali naye hapo Shia, lakini nikampa utandawazi sasa vizuri kwamba nilisali mimi Shia, na ukichukua rekodi ya baba yangu na mimi ukichukua rekodi ya baba yangu na mimi nitakuwa nimesali mara nyingi kwa ushuhuda kuliko baba yangu. Na hata ukitaka sasa uwaulize mashia wenyewe walioko ndani ya mji huo, baba yangu aliwahi kumuona mara ngapi msikitini, ila mimi waliniona mara nyingi, kwa sababu yeye alikuwa alishasoma, ila sisi tulikuwa ni waagizwa tukahakiki katika tutakachokisoma. Sasa mnapoenda kusoma mahala, kila jambo linakuwaga lina stahiki ya lile jambo, na kuna mambo unaweza kukuta ni mambo ya watu binafsi hapo. Yale mambo ya watu binafsi huwezi kuyachukua kama mtu. Haina maana kwamba nilivyoingia Shia kwamba sikukuta kwamba kuna kitu kizuri hata kimoja pale. Hapana, nitakuwa nimesema uongo huo. Nilikuta mambo mazuri hapo. Naeleweka vizuri, nilikuta mambo mazuri hapo. Na huyo anauliza kwamba tulikuwa tunasali naye Shia, anatakiwa apate historia kwanza ya undani wa jambo hili. Utakuta yeye ni Shia wajuzi aliyekuja wakati kipindi hichi hapa Ujiji ndo kumewekwa sehemu sasa ya watu weusi na wao kusali. Kipindi hicho nasali mimi Mwami Lokoko, kipindi hicho asilimia kubwa ya ibada hizo zilikuwa zinaainishwa pale Kigoma mjini kwenye msikiti ule wa Shia pale, na ambao tulikuwa tunaenda nao kusali kule, wowote mkikutana nao muwaulize, kwa sababu wengi mnapenda kusema vitu msivyovijua wala vitu msivyokuwa na elimu navyo. Kisa tu ukimuona mtu kavaa kanzu umesha muitaga tu huyu mtu ni mtu fulani. Mimi niliingia mle kwenye msikiti ule na nikasali vizuri kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Lakini ndio kwa mara ya kwanza nilienda kukuta kuna sala mle inakwenda Kihindi na hutuba mle zinahubiriwa mle ni za Kihindi. Kifupi, tahatimu nyingi zilikuwa zinafanywa pale ni za Kihindi. Kitu ambacho sijakiona kwa Mgoma wewe unakifanya hivyo, kwamba sasa na wewe ukachukua kitabu hicho na wewe ukasema Kigoma pale. Usisemi Kiarabu sasa, kwa sababu wale pale hawakuwa wanasema Kiarabu kile, wale walikuwa wanasema Kihindi na kisha wanaendelea na ibada yao. Sasa kama unasema mambo nje usiojua undani ulikuwaje, maana yake sasa wewe unahitaji marekebisho makubwa. Kwa hiyo ukiwashia wajuzi ambao ulikuja kuanza kusali hapa Ujiji, wewe hakuna kitu unachokijua kwenye huo ushia kwanza. Kwa hiyo yalienda mambo hayo muda mrefu mpaka wakaja wakina Bwana Ali na wengine ni wengi sana wakawepo ndani ya tahatimu. Ni walimu tukaanza kuchanganyika nao na ndio tukaonekana ni watu weusi mle wa kuhesabu. Ukiwahesabu unakuta ni watu watatu, watu wanne ndio unatukuta mle, sijui watu watano wale ndani ya watu 50, watu 120 waliokuwa mle. Kwa hiyo kifupi, huo unajua kwamba watu weusi humo hawakuwemo. Tulikuweko wachache sana ambao tulikuwa tunahudhuria hayo. Sasa wako ambao walihudhuria mambo haya na huku kichwani mwao wakiwa hawana elimu mbadala, na tuko ambao tulihudhuria vitu hivi na huku ambako kichwani tunajua kuna jambo ambalo tunaweza tukaainisha kwalo. Kwa hiyo hii inakusaidia wewe usiotokea ima wewe uliotokea kujua hivi karibuni, unapewa sasa uwazi mzuri ili ujue kwamba Mwami Lokoko alisali hapo na hata baadhi ya ndugu zake walisali tu hapo, lakini kwenye akili yako iwe inakwambia kwamba kila kitu ni kujifunza. Kila kitu ni kujifunza tu. Alafu baada ya kujifunza ndo unabaki kuchagua sasa kile ambacho wewe unakiona kinakustahili. Hapa ndo mmepojitia loki kubwa watu. Pale mmepokatazwa tu bana, usiingie humo msikitini, usiende msikiti ule ni wa watu washenzi. Wewe unaambiwa ushenzi wa maneno tu, kuna mtu amekwenda kuuona kwa macho.
Sijui naeleweka vizuri. Sasa wewe umekaa umetiwa loki ya maneno, ni kwa muda mrefu unaambiwagwa tu hivyo kwamba hawa hawafai, hawa hawafai. Wewe umekalia kuacha tu. Nenda saka hakiki kwamba hawafai kwa kipi. Kwa hiyo mtu kama mimi naweza nikakupa ushuhuda mzuri tu. Ndio maana nikakupa ushuhuda kwamba mimi nimewahi kusali Roman Katoliki hapa juu. Nimesali hapa na Idi Filipo na Hamisi Filipo mpaka wao wakawa wamechelea kwenye kwenda kusali, wakawa wako bize sana kwenda kuchunga ng'ombe za baba yao. Mimi nikawa nahudhuria ile ibada na mama yao, kwa sababu ndo alikuwa muumini kamili wa ile kanisa pale. Mama yao kila muda alikuwa anakwenda pale, lakini si mama yao mzazi huyo, alikuwa ni mke sasa wa huyu mzee Filipo ambaye ndo alikuwa mama yake na Maisara na hawa watoto wengine ambao walizaliwa nyuma. No, sio mama yake na Maisara, kwa sababu Maisara, Idi na Dani hawa nadhani walizaliwa kwenye wigo wa mama mmoja. Huyu mama mwingine ambaye alikuwa ni mke wa mzee Filipo alimzaa Matayo na watoto wengine wadogo ambao walifuatia hapo. Hii ni kukuonyesha kwamba nilikuwa nawajua hiyo familia na nilikuwa nashiriki nayo vitu. Huyu Idi na Hamisi walikuwa wenyewe ndio wanasimamia baadhi ya vitu vya ng'ombe za baba yao pale kwa kuchunga kwa zamu. Lakini yule mama ilifikiaga mpaka akawa anakuja hadi mazingira ya nyumbani kwa ule ujirani tu. Sasa ule mama akanionaga kule siku moja tunakula kitimoto, mimi na vijana fulani wakasingirima huko. Tulikuwaga hatujali yale, tunakwenda kule tunakula, tumemaliza hivyo. Ule mama akawa ananiambia, sasa mbona wewe tena ibadani kule hufiki? Huyo mama ambaye ni mke wa mzee Filipo. Na mimi nikawa nanukusa kengere tu zile, nikawa nikisikia tu natoka moja kwa moja, hakuna ninayemuaga. Nikienda namkuta ule mama anapanda na kitabu chake mkononi, anajikuta tunakwenda wote mpaka kule. Mimi nimefanya kuhudhuria hivyo muda mrefu sana, na misa nyingi nimefanya. Hii inakuonyeshaje? Inakuonyesha kwamba usiambiwe kitu ni kibaya ima hakifai bila kwanza kukishiriki, angalau uwe na elimu nacho kwa vitendo. Wangekuwa wanauana pale Romani, si wangeniua mimi mpaka leo nisingekuwepo? Lakini hawamuui mtu, ni kwamba unakwenda kuabudu, ukiona linakufaa unakaa, ukiona halikufai unaenda kutafuta linalokufaa. Hichi ndicho kitu ambacho watu mjifunze kwenye maisha yenu. Mnaweza mkajikuta mmekaa na ukweli mkashindwa kuujuaga ukweli, kisa tu mlikatazwagwa na mtu ambaye sio mkweli, hatakagi nyie muujuage ukweli. Sasa password ya neno lake linaweza likawafanyeni watu mamilioni mkafaga kama vibudu, msijuagi ukweli uko wapi. Sasa leo kwa sababu tunapata maswali na majibu, mimi jibu moja lazima nilijibu kwa historia. Sio tu kwamba mtu anaweza akaniuliza tu, Mwami Lokoko, mbona ulisali Shia? Ni kweli nilisali Shia, alafu niishie hapo. Hao watu wengine wote watajuaga nilisaligi kwa nini? Nikitoa historia hii, wewe unatokea kujua kumbe nilisaligi kwa nini. Nilisali kwa kujifunza, nilisali hapo Shia, nikasali Sunni wal Jamaa na jamaa nyingi nikashiriki. Nimesali Katoliki, nimesali Batisti darajani. Tena hapo ndo tulikuwa watu wengi kabisa ambao wengine ni mashuhuda mpaka sasa hivi watatusikia wapo, akiwepo huyo Ramazani Numbi, mtoto wa askofu hapa, Pastor Maungu Tushina Pesa, watoto wake alikuwako Huseni Maungu, Valeri Samenyo na wengine ambao walikuwa wanalelewa pale. Tulikuwa tunatoka wote tunakwenda mpaka kanisa Batisti kusali. Na mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja aliwahi kupotea kipindi cha maboti kuzama humu.
Alikuwa anaitwa Rama Bokilo. Aliwaiaga kufa kwenye mambo ya maboti fulani, alipataga ajali miaka ya nyuma. Wakafa watoto wengi hapa wa Ujiji na wageni wageni wengi waliokuwa wanasafiri kutoka Makasulu na wapi. Sasa ni vema muwe mnajua kwanza historia ya watu, ili ukija kuambiwa uongo uwe una uwezekano wa kuchukua historia hii. Iko hapa kwa Waujiji. Wewe sasa toka huko njoo uchukue historia hii, kaa nayo, alafu umuulize huyo mtu yoyote anayekwambia mambo ya uongo kuhusu mimi, moja kwa moja wewe upate nafasi, kwa sababu mimi sinajibu kwa ajili yenu nyie watu. Mimi najibu huku nikiwa nimesimamia swala la asili na jadi yetu. Na ndio maana kuna mwalimu hapa akasema, Mwami Lokoko anaongea jambo zuri tu, lakini kikwazo chake ni kwamba akitaja imani zingine za watu na hivyo. Ni mwalimu aliongea kitu kizuri, lakini angejiuliza kwa nini mimi nataja imani za watu. Ni mfano huu, maswali yanatokea. Huu ndo mfano, maswali yanatokea, alafu mtu amezungumzia habari za ushia. Nikiacha kuongelea pale, wewe utajuaga kama huyu mtu ni mkweli. Sasa lazima niuongelee ushia kwa sababu siuongelei kwa ubaya. Lazima niiongee Roman kwa sababu siiongelei kwa ubaya. Hakuna kibaya niliwahi kufanya mle Roman, wala hakuna kibaya Roman walinifanyaga. Hakipo. Nimesali msikiti wa Waarabu hapa. Nyie mnauita msikiti wa Waarabu, lakini mmejaa watu weusi mle. Ndio tulikuwa tunasali mle. Waarabu wakiingia mle ni wachache, sijui ni hao watoto waliozaliwa na Waarabu na Wakusu, watoto wa kina Habiba hawa. Ndio nilikuwa nawaona tunasali pale. Lakini ukaitwa hivyo ni msikiti wa Waarabu. Mle nako nimesali. Na pale nako ni Shia. Ndugu yangu anayeniambia kwamba mimi nimeabudu pale Shia. Batisti nayo ni Shia. Nimekuhesabia watu ambao nimesali nao kwenye jumuiya hizo. Maungu yuko mpaka leo. Abedi Zekonyo yuko mpaka leo. Walikuwa kina Don King wako mpaka leo. Na watoto wengine wengi walikuwepo humu, mpaka watoto wa Wilo wa Macheke. Wote tulikuwa tunakwenda kusali pale kama jumuiya na tukiendelea kujifunza kama watoto wa mazingira ya aina moja. Lakini ndani ya sisi watoto kunakuwa kuna mtoto ana jambo na kuna watoto hawana jambo. Sasa ni swala la muda tu hapo, mwalimu. Ni swala tu la muda ndio linatusubirisha. Muda ukishafika unakuja kuambiwa sasa kwamba sisi tulikuwaga tuna kitu hiki. Ukiuliza mbona hakikusemwa tangu zamani, naambia ni swala la muda. Ni swala tu la muda. Huyo alomzaaga mtoto wake akamzaa leo leba, alafu huyo mtoto akaenda akawa rais, ni nani? Ila mtu anamwekea malengo mtoto wake, mtoto wangu nakuzaa kwa kweli, Mungu akubariki uje kuwa rais. Amekuwa rais kweli? Swala la muda ndo linafanya huyu mtoto anakwendaga baadaye kuwa rais. Sasa wewe unataka mtoto kipindi hicho hicho anatambaa awe rais. Ndo ugumu uliowekwa ndani ya vichwa vya watu, ndugu na jamaa, ambao tuna ugumu wa kufikiri. Sasa tukijitoa kwenye ugumu wa kufikiri, tutajua kwamba tumekosea sehemu gani. Kwa hiyo jibu halisi la kumjibu ndugu yetu kuhusu swala la mimi kuabudu Shia, awe anajua wazi kwamba sikuabudu Shia tu. Jumuiya hizo nimeabudu na vijana wengi tu. Huku niliabudu na vijana wachache kwenye upande wa Roman, na Kwa sababu ilifikia sehemu na mjomba wetu fulani akawaga mwalimu pale wa mambo machache, akawa anaongoza seminari. Nikawa naenda kuchukua na mapera na mavitu gani na nini, kuna mjomba wetu anafanya kazi pale. Naeleweka vizuri? Wewe ambaye sasa umetatizika na swala la kuamini, kwa hiyo unatakiwa sasa ukae unajua kwamba swala la kuamini linabaki kuwa ni imani. Baada ya mchanganuo mnatokea kujua jambo sahihi ni lipi, ima jambo linalomfaa mtu ni lipi. Wewe unaweza ukasema nguo nyeupe wewe ndio inakufaa, kuna mtu atakaa gio. Kwa hiyo kufaa hakuwezi kuchaguliwa mtu kitu fulani ndio kinamfaa mtu, haiwezekani. Baada ya akili kutumika, kila mtu waga sana jua kinachomfaa ni kipi. Ndio maana unanikuta sasa mimi nimekuwa mwalimu wa jadi hivi unavyoniona hapa. Swala la baba yangu hapa halihusiki, kwa sababu baba yangu hawezi kukupa ushahidi wa yeye kuabudu kokote nilikoabudu mimi. Na kama yuko mtu aliwahi kuabudu naye kwenye jumuiya tofauti hivyo, aje kwangu mimi alete maswali hapa. Hili ndo limeendelea kuleta mtafaruku kwenye vichwa mpaka vya wanafamilia. Wanafamilia wasiokuwa na upeo wowote waliitilafika kwa kiasi kikubwa kwenye swala hili. Kwa sababu nini? Hawana uwazi nalo. Ndo akaitwa mwalimu mmoja kutoka Dar es Salaam, ndo akaja akawa mwalimu wa hapa Shia. Akawa rafiki tu wa karibu na Mzee Kapele. Alikuwa anaitwa Sheikh Bakari Mberango. Akawa rafiki hapo lakini historia, Bakari Mberango alianza akawa Suni kwanza huko kwao, kwa sababu ni mdengereko yule. Akapata hatua ya kuajiriwa, katoka huko akaja kuwa mwalimu hapa. Haina maana kwamba yeye ndo anaweza akajua marefu ya hapa pengine kuliko sisi. Haiwezekani, kwa sababu kuna vitu vingine sisi tulikuwa tunamfundisha pamoja, yeye ndo alikuwa mwalimu pale, na mimi nikawa namueleza baadhi ya vitu 1 2 3. Kwa hiyo wewe ambaye tayari umekuja kuabudu juzi sasa, ambao umekuta hapo sasa pametengwa rasmi, wale watu wenye mazingira ya jambo lao kule wakasema hatutaki kuchanganyika na watu hawa, hawa watu watengeni jumuiya yao kule. Wewe sasa ukaja ukawa jumuiya hii ya Ujiji ya juzi, na bado na hii pia nilishiriki, sijui naeleweka hapo. Na hii nikashiriki kwa muda fulani, kashiriki. Nilivyomaliza pale nikaambia basi mimi hapa imefikia mwisho wa kunukuu, kwa maana kile ambacho napaswa kukijua na kuwa nimeisha tokea kukijua. Kwa hiyo hili linakusaidia mja, na jibu lako limekuwa ndefu la kihistoria, ili utokee kujua kwamba niliwahi kufanya nini. Na kwa sababu maneno haya yatakwenda kwenye jamii pana, wewe yatakusaidia, utaacha kupandikizwa maneno. Utajua sasa kwa nini alikuwa mwalimu wa jadi, kwa nini zamani alikuwa anaabudu hivi na vile. Nimeshakupa tafsiri hapo. Swala la muda ni swala dogo tu ambalo hauwezi kufanya kitu kabla ya muda kuwa. Naweza nikawa najua kitu kikubwa leo, lakini leo nisikwambiagi chochote. Ikafika muda fulani ndio kaona mimi nakuja kukuambia kile kitu. Kimetoka wapi? Nilikuwaga nacho tu, isipokuwa sikukwambia. Hilo ndo la kujua. Sio kwamba ati ndo nimeshukiwa muda huo ndo nimekuwa hivi, nimekuwa mambo mengi. Nilikuwa najua tangi yapo. Nilikuwa najua ukweli tangi yapo, isipokuwa sikukatazwa kusoma jumuiya za ndugu zetu. Na zote nikasoma kwa vitendo, nikaingia na mengi nikayapitia. Kwa hiyo hili likusaidie wewe ambao utaitilafika Kwa nini zamani Mwami Lokoko alisali hapa, ilikuwa hivi? Haya yalikuwa ni mapito ya tathmini. Na we kama unaishi bila tathmini, utabaki hivyo kama jiwe juu ya maji. Utabaki hivyo bila kujua unachokifanya. Lakini ukiwa unataka kujua unachokifanya, usikatazwe na mtu yoyote kwenda jumuiya yoyote kwa lengo la wewe kujua. Nenda kajue makosa ya jumuiya fulani ni yapi, ili baadaye akili za utu zikiitilafika mtajua mnajirekebisha sehemu gani, kuliko kukaa unamsema fulani ni mbaya wakati haujui mabaya yake. Kwa hiyo nikushukuru mwalimu uliouliza swali hilo, na ya Mungu yabariki akili zako tu. Asanteni. Tuitabele ochi. Longe batana. Eko.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Zambari ndo siku yetu kamili kwa kumsalia Mungu ndani ya wiki. Kwa wacha Mungu siku zote fanya yako, lakini siku moja ni muhimu kwa ajili ya mambo ya kimungu. Faida yake ni kujua hatua ya kuendelea kuishi. Ukipuuza hasara za dunia utazipata, na hasara mbeleni unakokwenda utazipata. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Wasi wamehusia mambo mengi, kuachana na mabaya, kushikana na mema. Asili yetu pia imesema mema ni ya msingi, kwa kuwa ndio mwendelezo wa kuishi. Tusipuuze jema, kwa sababu lenyewe ndo nguzo ya kulea watoto wetu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Sende eso pride wa ochi.